Yes, labda nikwambie kitu kimoja mtazamaji wa Manara TV. Yanga Unbeaten wapewe maua yao. Tayari wameshafika katika uwanja wa Liti CCM kushuhudia mechi ya nusu fainali ya pili katika kombe la Azam. Ni Young Africans dhidi ya Singida Big Stars. Wamependeza kwa jezi, wamependeza kwa urembo wa kina dada na utanashati wa kwa kina kaka. Ni saa 9 alasiri, uingie ndani upate burudani. E bwana, kwanza mmetisha, ongereni kinyama sana. Freshi.
Shwari.
Mzima?
Kama kaa.
Mbona kama umepoza?
Ah, sijapoa, sijapoa. Sawa.
Sijakuzoea hivi.
Inaingia na kutoka.
Inaingia na kutoka. Nani kasababisha?
Yanga Afrika nani tena eh.
Yanga Afrika. Lakini timu yako inaonekana ina uchovu sana Jojo.
Kikosi tunacho kikubwa sana.
Ndio.
Yes.
No Diarra, no Aucho siku ya leo.
Watacheza, Metacha atacheza. Watacheza wachezaji ambao yani wote tuna timu kubwa sana.
Watu wanakuambia Metacha anaenda kuuza mechi.
Hapana, hawezi kuuza mechi. Metacha mchezaji mzuri sana na tunamtegemea na ndio maana tulimsajili.
Siku zote unapoiona Young Africans anaenda mikoani, kitu gani hasa unakitamani kinakuingia na kwenda kuhakikisha kwamba unatoa burudani?
Nachokitamani zaidi ni ushindi. Yaani hatuwezi kusafiri tukaja huko bila ushindi. Ushindi ndio muhimu kushinda vingine vyote.
Wanakuambia ushindi muhimu sana Na ukifungwa?
sana sana. Ah, fresh tu.
Fresh. Yes, mama, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Sauti bora zimewakauka au mlikuwa mnakesha kuandaa nyimbo?
Hapana, ni kushangilia tu.
Ni kushangilia.
Kutoka Dar es Salaam mpaka Singida ni shangwe.
Nasikiaga safari na kwa nzito kweli mkipoteza mechi.
Yote mipango, mechi na matokeo matatu, lakini sisi tupo kwenye ushindi zaidi.
Bwana tajiri kwema?
Kama kawaida.
Umehakikisha kwamba Yanga Unbeaten wamewaka.
Lazima wapendeze, so Fresh kabisa.
Fresh kabisa. Bwana, hebu tuambie tathmini yako kuelekea mchezo wa leo.
Kuelekea mchezo wa leo hakunaga mechi rahisi. Ila Yanga as a collective team tunaamini tutaperform, tutapata matokeo mazuri.
Mtazamaji wa Manara TV wanaonekana kama amerogwa, sauti zao zote, yani sauti zimekimbia kimbia. Kwa hiyo kitachotokea baadaye tumwachie Mungu. Tumwachie Mungu.
Tumwachie Mungu.
Neno lako la mwisho kwa Wanasingida, kitu gani hasa ambacho umekifurahia tangia uko hapa?
Ninachofurahia mimi kuwa timu yangu iko hapa. Na nimekuja kuipa support, hicho ndio kikubwa.
Vipi, mmepokelewaje siku ya leo?
Tumepokelewa vizuri sana.
Lakini unaonekana mnyonge.
Hamna, hizi ni shangwe tu.
Mzima dada?
Mzima.
Unaitwa nani?
Agi Mapesa.
Agi Mapesa, lazima ukutane na wenye pesa wenzako.
Yeah.
Umewaona?
Nimewaona.
Neno moja kwa wanayanga.
Neno moja, leo ushindi lazima. Tunachukua pointi 3 hivyo yani.
Bwana, namalizia wana Unbeaten, mimi nawaachia mic hapa, neno lenu moja kupitia Manara TV. Na kaa zangu pembeni. Mic ni ya kwenu. Manara TV ni ya kwenu.
Karibuni wananchi, tunakaribisha kwenye group letu ya Yanga Unbeaten Fans. Tunapatikana kwenye Instagram, tunapatikana kwenye page ya Facebook pia, lakini pia tuna group la WhatsApp, unaweza ukatuma namba yako kupitia Instagram tukakuunga kwenye group kwa vigezo rahisi sana. Karibuni sana Yanga Unbeaten Fans, rise as one, win as all.
Haijasikika hiyo.
Yanga Unbeaten Fans, rise as one, win as all.